Kwa sababu huwezi ukatoa wasanii wa Bongo Movie kuja kuongelea fact za tourism. Umeelewa? Mtu ana knowledge yoyote, lakini anasimamishwa na anapewa backup, anakuwa na cameras mbele yake, anaulizwa maswali ya msingi.
Negative effects.
Negative effect ya Landova Festival ni kubwa kuliko positive effect.
Kweli, hebu tuelimishe kidogo.
Mgeni ameshuka, amekuja Arusha.
Sawa.
Kwanza nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi wafahamu, leo nakiweka wazi.
Sawa sawa.
Watu wengi wanaamini wazungu wana akili sana, lakini mimi nakwambia ukweli wa Mungu, ukifika Ulaya kuna baadhi ya wazungu utawaangalia, utamuuliza babu yako ukiwa umelala ndotoni au unafanya meditation, ulikuwa na akili gani unaweza kutawaliwa na mtu wa mpumbavu namna hii?
Sawa sawa.
Tuzo zote za nyuma naweza kuzita feki.
Ah, ah.
Hatukuwahi kuwa na tuzo halali kwa mtu halali kwa miaka yote, nakwambia leo.
Genuine, yeah. Hamna bana. Hata Chacha aliyopata best in branding and marketing. Hello everybody, karibu katika the Safari Podcast. It's another beautiful day and today we have a special guest, Mr. Saimon Sirikwa from Black Lion Safaris. Sasa this is our second interview with Mr. Sirikwa and he has come back to give us more knowledge about the tourism sector in general as a tour operator. Sasa bro, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Sasa wewe ni tour operator. Tumeingia mwaka mpya 2025. How is it looking? What are we to expect from this year? Tunategemea growth? Tunategemea nini? Will it be a slow year, a fast year?
Yeah, ni swali zuri sana. Kwa mwaka 2025, kwa mimi nauona kama ni mwaka bora sana, lakini utakuwa bora kama sasa watu wa sekta hii ya utalii tutaamua kusimama na ukweli ili tuweze kusogea mbele, kwa sababu tumesema tutasomesha watoto wetu wakija wafanye jambo fulani.
Ndio. Sawa sawa. True. Sawa sawa.
Hizo ni enzi ya kina Nyerere, wamekuja babu zetu, wamekuja baba zetu, wamekuja na sisi, kilio ni kile kile kwamba tutawasomesha wafanye lakini mimi kwa mwaka huu kama tutaamua kushikamana na kusimama, ina maana sisi sasa ndo wa kufanya mabadiliko, sisi ndo wa kuleta yaliyo bora katika sekta yetu ya utalii.
Very nice.
Kwa hiyo
Na unavyosema ukweli unamaanisha nini kwenye ukweli? Hebu tupe kidogo hapo.
yes, namaanisha kwamba kwa muda mrefu tumeona sekta yetu ya utalii ikiwa pale pale. Kwa mfano ukiangalia numbers za wageni waliokuwa wanakuja miaka 10 iliyopita na miaka ya sasa hivi, tofauti ni ndogo sana, ndogo sana, na hatusemi na tuambiani ukweli.
Kweli?
Tumekuwa tukiangalia sana siasa zaidi ya ukweli hata kwenye sekta yetu ya utalii.
Sawa sawa.
Sasa mwaka huu nategemea kama watajitokeza watu wengi zaidi kuongea ukweli, kuweka mambo mezani, ni kipi cha kufanya ili sekta yetu ya utalii iweze kukua, basi utakuwa ni mwaka bora sana katika sekta yetu ya utalii Tanzania.
Subiri tujaribu kuwa a bit more specific.
Sawa.
Nilikuwa na mhoji hapa Bwana Chacha Nyandongo na Chacha alisema kwamba serikali na vyombo ambavyo vinasimamia utalii kama TTB iache kuwatumia wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movie kutangaza utalii na waanze kutumia tour guides kutangaza utalii, kwa sababu first tour guides ndo anakaa na hawa watu, anajua the expectations, anajua lugha zao na is a better communicator kwa wao.
Sawa. Sawa.
Je, unashauri kwamba huu mwaka TTB ingechukua guides na kusafiri nao nje ya nchi kipindi hiki cha low season ili waweze wakafanye marketing na vitu kama hivyo?
Ya, kwa kweli kabisa naweza kusema Chacha katika watu ambao nimekutana nao, nimekutana na Chacha mara mbili tatu physically, na katika watu ambao wako real na nadhani wanahitajika sana kwenye sekta hii ya utalii kuwa watu wa kuwaweka mbele, kuongelea either ni magaidi ama ni hotelia, watu wote kwenye sekta ya utalii.
Ndio. Ndio.
Chacha ni mtu anafaa sana. Sasa alichokisema Chacha ni kitu ambacho nimekuwa nikiongelea muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya sipewi airtime ama ukweli haupewi airtime kwa sababu kuna watu fulani nadhani wanahusika kwenye mambo hayo, lakini wanatumia uhusika wao naweza nikasema sivyo kabisa, kwa sababu huwezi ukatoa wasanii wa Bongo Movie Kuja kuongelea fact za tourism. Umeelewa? Mtu ana knowledge yoyote lakini anasimamishwa na anapewa backup, anakuwa na cameras mbele yake, anaulizwa maswali ya msingi, eh? Na hata waandishi wa habari wakijua kabisa sio mtu wa utalii, lakini anapewa airtime, anawekwa mbele. Kwa hiyo ndio maana nikasema mwaka huu 2025 Mungu atusaidie tuweze kusimama kwenye ukweli, tuweze kuwanyanyua watu bora, na sasa sekta yetu iweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Tunawezaje tukasaidia guides kwa mfano wa mlima watumike kufanya haya matangazo? Na je, haya matangazo yatakaaje yakifanyika na guide? Tuwape mwanga kwamba hawa wamejaribu, sawa, sisi tukija, sisi tutafanya hivi. Saimon leo kapewa tangazo la Serengeti, unaambiwa Saimon, hili tangazo litazunguka Times Square all over the world. How would you do it? What will it look like?
Yes, kama ulivyosema kwa wasanii ambao okay, tunaita ni kioo cha jamii, wanapewa priorities kwenye issue kama hizi. Lakini huyu msanii ametoka wapi? Na maana sisi kwenye sekta yetu ya utalii hatuna comedians, tunao. Kwenye sekta yetu ya utalii hatuna kwa sababu lazima tuangalie na professionalism. Mgeni anayeangalia kikosi hichi cha watu ambacho kinapanda mlimani, kwa sababu hii wanaiweka kwenye matangazo, anataka hizo fact ndogo ndogo ili ajue kuhusu mlima Kilimanjaro. Lakini unapompeleka guide comedian wa Dar es Salaam ambaye ana knowledge na mlima Kilimanjaro ama tourism as a whole, anachokifanya anachukua audience ambao ni hawa wa Dar es Salaam ambao sio target yetu.
True.
Na hichi kitu nadhani mwaka huu na interview ya leo nitajaribu kuweka mambo mengi wazi. Sisi ama naamini mtu anapotaka kutarget nyota ni vizuri akatarget jua. Mtu anapotaka kulenga nyota ni vizuri akatarget jua. Kwa nini? Kwa sababu jua ni kubwa kidogo. Unapolikosa kwa namna yoyote ile risasi itaenda kugonga kwenye nyota. Sasa hili swali nimekuwa nikiuliza watu wengi na nimekosa jibu. Sisi kama Tanzania, sisi kama nchi kwenye sekta yetu ya utalii, tuna target nani? Kwa sababu kama tunavyosema, unamweka comedian, una target watu wa Dar es Salaam. Hiyo ni indoors, unasema ni inbound, sio ni inbound or whatever, utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.
Sasa je, target yetu ni utalii wa ndani tu?
Hapana.
Hapana. Nimeona kwa mfano mwaka jana tumefunga barabara hapa Clock Tower. Tumeita Nyama Choma Festival. Kabla ya hapo kumekuwa na whatever festival. Baada ya hapo tumekuwa na New Year Festival. Tunafunga barabara, kuna mabenki, kuna airlines office pale, kuna biashara za watu mbalimbali, kuna wanasheria ofisi zao zimefungwa siku 4 5 kwa sababu ya kumtarget Mkenya ama Mganda. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku tunaangalia, je, hawa wageni milioni 5 ambao rais wetu amekuwa akiwapambania kuja kutembelea nchi yetu, hawa wageni milioni 5 ni kutoka Kenya na Uganda? Kwa sababu tunapoongelea Kenya na Uganda, hiyo ni East Africa. Sikatai wasije, napenda waje watutembelee kwa sababu hata sisi tunaenda kuwatembelea pia, lakini hatuwezi kukuza sekta na hata uchumi kwa kulenga nyota badala ya kutarget. Umeelewa? Kwa sababu tukiangalia Wakenya na Waganda kwa mfano, creator service fee hawalipi.
Hapo
Umeelewa? Kiingilio ni kama sisi wa Tanzania. Hatuwezi tukawa mwisho wa siku tunasema sasa tumepata kipato kizuri, tunatengeneza mabarabara, tunafanya hivi kwa ajili ya wageni milioni 5 tuliopata. Lakini kama kweli tuna target nchi zilizoendelea, developed countries, kama tuna target mataifa makubwa ambayo yanalipa creator service fee, ambayo yanalipa park fee kwa hela ambayo tunategemea sisi kukuza kipato chetu, basi haya mambo yote ambayo tunafanya kwa huku chini tungeacha nguvu kubwa iende kwenye kutarget hayo mataifa ambayo tunayahitaji, na namna hiyo lazima tupate right people ili kuweza kufikisha ujumbe ambao ni right pia kwa watu ambao ni right, na sasa uchumi wetu
Na nimependa hapo bro ulivyoongea kwa sababu umecriticize something, lakini mimi sidhani kama ile Nyama Choma Festival ilikuwa targeted kwa mzungu, lakini naomba nibishane na wewe kidogo. Kuna ile Land Rover Festival.
Sawa.
Mimi nafikiri ile Land Rover Festival ilisikika hadi Ulaya. Nafikiri kwamba ilisikika so many places around the world, kwa sababu tulikuwa tuna magari ya Land Rover, thousands of them, eh? Zimeenda kufanya festival. Something like that is recommendable kwa sababu tunavunja Guinness World Record.
Umeelewa eh? Na sijui kama waliwaleta Guinness World Record kukagua, lakini vitu kama vile ndo vitu ambavyo vinahitajika kufanyika ili kutangaza nchi yetu kwamba jamani, Tanzania wamevunja rekodi ya kuwa with the most Land Rovers. Watu wa UK, Uingereza, wapi wataangalia kile kitu kwa sababu that is their car and we are so much in love with it. Was Land Rover Festival a success?
Well, mimi hapo nitakuwa neutral kiukweli, kwa sababu ni kama nilivyoongelea Nyama Choma Festival. Ukiangalia stadium, eneo la stadium ni eneo sawa na lile ambalo walifunga hapa Clock Tower. Umeelewa? Kwa nini tusiende kwenye uwanja ulio wazi ili kuacha watu wengine ambao wanafanya sekta hii ya utalii? Kuna watu wanaondoka pale pale wanachukua shuttle, kuna watu wanafanya hivyo namna. Kwa hiyo impact ya ubaya inakuwa ni kubwa kuliko impact ya uzuri. Kwa mfano, Land Rover Festival tumefanya kutokea Kilimanjaro Airport kupita Arusha mjini. Impact ama tuseme matatizo ama okay, tuseme
Negative effects.
negative effect ya Land Rover Festival ni kubwa kuliko positive effect.
Kweli, hebu tuelimishe kidogo.
Mgeni ameshuka amekuja Arusha, ametua pale, anatakiwa aende akapige game Tarangire, alale Maromboi kwa mfano.
Sawa.
Au mgeni amekuja amechoka, anatakiwa aende akalale Ngorongoro jioni ile. Anaambiwa leo kuna Land Rover Festival, mtu yuko na familia yake, wamepanda ndege, wamekaa huko masaa 17, masaa 8, masaa 10, unamwambia subiri, kuna Land Rover mpaka afike Arusha mjini, alafu wakati tuna maeneo mengi ya wazi na inaeleweka. Sitaki kusema kiki au nini au siasa, lakini kiukweli mimi niko neutral kwenye swala la Land Rover Festival pamoja na Nyama Choma na New Year Festival. Sidhani kama tulifanya ni kitu sahihi, lakini namna tulivyofanya kiukweli ilinikatisha tamaa.
Sawa sawa.
Najua wengi wamefurahia, lakini kwa sisi wachache ambao tumekuwa na uwezo wa kufikiria na uwezo wa kufikiria kwa upana, tulikata tamaa sana.
Na mi napenda umesema kwamba nyewe wachache mliokuwa na uwezo mkubwa wa kufikiria, kwa sababu exposure ndo kitu kimoja ambacho kinawafanya nyie muwe mna mawazo tofauti na sisi. Nyie mmesafiri, na nikisema nyie namaanisha most tour operators.
Sawa.
Bro, wewe umesafiri nchi nyingi huko Thailand, wapi, you have traveled the world. Wao wanafanyaje ikija kwenye kutangaza utalii wao au wakati kwenye tourism expo? Hebu tupeleke kwenye one scenario, one example kwamba ilivyokuwa nchi fulani walikuwa wanafanya hivi tourism expo.
Sawa. Mimi ningesema kwanza nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi wafahamu. Leo nakiweka wazi.
Sasa.
Watu wengi wanaamini wazungu wana akili sana, lakini mimi nakwambia ukweli wa Mungu.
Sasa.
Ukifika Ulaya kuna baadhi ya wazungu utawaangalia, utamuuliza babu yako ukiwa umelala ndotoni au unafanya meditation, ulikuwa na akili gani unaweza kutawaliwa na mtu wa mpumbavu namna hii, yaani mtu wa kawaida namna hii?
Wa kawaida.
Unajua, sijui nisemeje, ni kama vile kuna dhambi ilifanyika huko miaka ya nyuma kwamba tunawaweka mbele sana. Kwa hiyo wanachofanya wao hata kama ni cha kijinga. Ndio maana Nyerere aliwahi kusema siku moja kwamba mtu akiambiwa point kwa Kiswahili anaiona ni pointi ya kawaida sana, lakini pointi hiyo hiyo ikigeuzwa akiambiwa Kiingereza anaonekana ili point inaonekana ni kubwa na inayofaa sana.
Sawa sawa.
Sasa wageni tuseme nchi zilizoendelea, kwa mfano last time ilikuwa Bali, Indonesia, walikuwa na festival yao ambayo ni inafanyika kila mwaka, ni ya nadhani ni mambo ya kidini.
Bali, important place.
Kwa hiyo nchi nzima inafanya ni kama maandamano fulani ya kuheshimu watu waliopita, miungu yao.
Miungu yao yani.
Kwa hiyo watu wanatoa vyakula nje na vitu kama hivyo, wanapiga mziki muda fulani hadi muda fulani usiku, watu wanavaa mavazi aina fulani, ni kama uniform kwa nchi nzima. Alafu kuna siku moja ambayo ndio hiyo festival inafanyika, kunakuwa na ukimya kwa masaa 24, hakuna simu, wanazima simu zote, nani mitandao yote wanasema nini hizi telecommunication wanazima zote, wanazima redio zote hazitakiwi kuwashwa, haitakiwi mtu yote kuongea chochote, ni kimya, ndo final day ya hiyo festival.
Telecommunication. Sawa sawa.
Na hicho kitu wamekifanya si kwa sababu ya kuvuta utalii, ni kitu chao cha asili. Lakini unajua kinachotokea nini? Kwa sababu vitu vya asili vingi tumevidharau, tumeviacha. Wazungu wao wanaenda kuviangalia na vinawagusa zaidi kwa sababu ni vya asili, si kama hivyo kwetu tulivyofanya vya kuvileta vipi ambavyo hata sisi wenyewe hatuna asili navyo.
Wow. Wow.
Kwa hiyo vitu vingi vya asili ambavyo wanavyo wamefanya kwa miaka mingi na wamevikuza, Sasa vinafanyika kwenye kiutalii na wanapata watalii wengi sana.
I really like that.
Yes.
Na umeongelea Bali, umeongelea cultural tourism.
Sawa.
Nataka nikulete kwenye cultural tourism ya Tanzania hapa kwetu. Kuna group moja la maguides, nimeona wameposti, jamaa ameposti kibao cha someplace someplace, jamani, wale wenye cultural tourism za Wamasai aisee, mniletee kazi, niko sehemu fulani.
Sawa.
Cultural tourism ya Tanzania inatakiwa iwe improved kwa namna gani ili iwe kama namna ya kututangaza sisi, kwa sababu umeongelea au wana praise their culture. Kwa hiyo badala ya nyama choma festival, labda branding ilikuwa inatakiwa iwe Maasai festival au Bushman festival, alafu tukachoma nyama vile vile, tukafanya vitu kwa sababu ni vitu vidogo tu kubadilisha ukiwa na elimu na vitu kama hivyo.
Sawa.
Je, kwenye cultural tourism unadhani tunabidi tufanye vitu kama hivyo ili na sisi tuweze kuonekana na kusikika dunia nzima?
Idea ni kubwa zaidi ya pesa. Sasa Tanzania tumekuwa na culture ya kila mtu afanye kivyake. Kwa hiyo mtu mwenye nini anaitwa mwenye cheo fulani ambayo anasimamia sekta hiyo, unasema mtu mwenye dhamana. Mtu mwenye dhamana badala ya kufanya mkusanyiko na kukutanisha watu na kufanya kitu kimoja chenye nguvu, yeye ataenda kwa yule aliyemuita, ataenda kwa huyu ndugu yake, ataenda kwa yule anayefikiri yeye anafanya vizuri, lakini sivyo hivyo. Ilitakiwa tuitwe watu. Kwa mfano Arusha sasa hivi tuna makabila mengi, tunaweza tukaja na kitu kimoja, hata kama tutaita kabila moja, lakini ni muunganiko wa watu wengi na nguvu nyingi kutokana na pamoja na mkono wa serikali.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtalii anapofika pale, kwanza anapigwa na ule muonekano kwamba wow, this is something. Kwa sababu ukienda Malaysia kwa mfano, au ukienda Malaysia sehemu moja inaitwa Penang, wana hizi mnaita nini, ni kama misikiti Kiasia wanahitaji, wanaita
Yes. Wait, wait, wait. Ah, shit. Hilo neno liko hapa. It's not a temple.
temple.
Thank you.
Kunayo matempo ambayo unaingia unaweza ukahisi Mungu yuko hapo. Kwanza huo muonekano tu, alafu unakuta wanaofanya shughuli yao ndio wao sasa watu wadogo wadogo, yalikuwa maeneo yao.
Hey.
Serikali imeandalia kitu kama hicho kwa ajili sasa kuwa boost kupata kipato chao na kuendeleza utalii na culture yao kupitia namna hiyo.
Yeah. Kwa boost utalii na culture pia. Kweli.
Lakini Arusha ama Tanzania ama tuseme sasa hivi akitokea mtu pale Uhayani unaita nini, Bukoba, anataka kufanya culture tourism, kwanza process anazozipitia lazima hapo katikati akate tamaa, aachane nayo.
Yes. Yes. Yeah.
Watakuja watu wa TTB, watakuja watu wa hii, wataangalia cha kifai, ngoja tuwasiliane makao makuu, watakupigia watu wa Dodoma, watasema tunakuja, itapita miaka 3, hamna mtu anakanyaga kwako, unaishia kufanya kile cha kwako kimoja kidogo ili uweze kulisha watoto wako.
Sawa sawa.
Lakini kumbe serikali kupitia watu wenye dhamana wangeweza kuwa connect wale watu kwamba ni kipi ambacho tukifanya kimoja kikubwa kitakaa kwa muda mrefu na kitatunza asilia ambayo tunaiongelea sasa.
Sawa sawa. Siku mbili tatu hapa tulikuwa tunafanya interview na magaidi wengi, wakawa wanaongelea sana swala la tipu, nimelipwa shilingi ngapi, na mzee mkubwa Don Naturalist wa Top Guides akanipigia simu kwa sababu ni brother yangu, akaniambia dogo, kwa nini hao wanaongelea tipu tu?
Yeah. Yes. Sawa. Sawa.
Kwa nini wasiongelee sustainable tourism? Kwa nini wasiongelee vitu fulani na fulani? What do you think is wrong with a guide talking about tip? Kuna shida gani akisema jamani, nimepata tip ya dola 1,000?
Yes, unajua unapofanya utalii kama tour guide, na nikiwa hapa I'm proud to say professional tour guide. Eh?
Professional tour guide. Yes.
Unapofanya kitu kama professional tour guide, mambo ya pesa yanatakiwa yaje baadaye sana.
Sawa sawa.
Unatakiwa kazi yako iwe mbele,
Sawa sawa.
ule moyo wa nature unatakiwa uwe mbele, moyo wa service unatakiwa uwe mbele.
Sawa sawa.
Tip ni kitu cha nadhani katika clips ambazo zilitakiwa ziwe zinaongelea tip ni clips za miaka 17 ijayo baada ya kujenga utalii. Sasa hatuna cha kuongelea, kila kitu kinaenda perfect.
Kweli.
Ndio tunakuja kusema mimi nilipewa tip dola 10,000, mimi nilipewa tip dola 30,000, namna hiyo.
Sawa. Sawa sawa. Yes.
Kwa hiyo tungeweka kwanza ile professionalism mbele, tuweke moyo wa uasili tulionao, vitu vyetu vya asili, ile conservation tuiweke mbele kabla tujaongelea tip. Kwa hiyo unapoangalia clip alafu unaona Guide amesimama anaongelea alipewa shilingi ngapi na mgeni, lakini hapa hapa tuna matatizo ya kutosha kuhusiana na sekta yetu ya utalii.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaendesha gari Serengeti unakuta malailoni yamejaa, watu wa mabasi wametupa makaratasi, wageni, baadhi ya makampuni magaidi wao sio bora sana, na hichi kitu nitakiongelea leo. Guide anaruhusu mgeni anatupa uchafu nje. Guide aongelee masuala ya namna hiyo ya conservation, lakini yeye anakimbilia kusema nimepewa tip kiasi hichi, nimepewa tip kiasi hichi.
Sawa sawa.
Hakwambii ameokota makopo mangapi kwenye trip gani na ilimkosti muda gani kuwaelewesha wageni kwamba makopo haya yanadhuru nature, kwa hiyo inabidi tuyatoe, aidha tuweke kwenye buti au kwenye mfuko, alafu baadaye tuyapeleke sehemu yanapohusika. Hivyo vitu hatuviongelei. Kwa hiyo kwa watu wengi wenye ufikirio mkubwa imekuwa kama kero, na nadhani hata mimi hujawahi kuniona naongelea mambo ya nilipewa tip ni kitu ambacho si sahihi sana kukiongelea kama guide bora.
Ya tipu. Umeongea kitu kimoja hapo kizuri, umeongelea masuala ya sustainable tourism, na nilikuwa na dada mmoja hapa akasema wao wanao initiative kwenye kampuni yao, kila wakienda ni porini wanabeba mfuko wa kukusanya uchafu na wanawa involve hadi wageni wao kwenye kubeba uchafu na vitu kama hivyo.
Sawa. Sawa.
Wewe unaongeleaje hizi unethical practices na ni kwa nini zinatokea? Kwa sababu tour guides ili apewe leseni ya kuwa tour guides lazima awe amesomea, na kama amesoma si lazima awe ameambiwa kwamba in nature hautakiwi kutupa uchafu, in nature hautakiwi kufanya off-road.
Sawa. Sawa.
So how does it come about we have people doing off-road na wanatupa uchafu?
Yes, mimi ningeongea na hili swala pia kama nilivyosema 2025 ni mwaka wa kuongea ukweli na ni mwaka wa kufanya mabadiliko katika sekta yetu ya utalii.
Sawa sawa, ndio.
Ukweli naongea, kwenye sekta yetu ya utalii kuna magaidi bora na magaidi bora sana, lakini kuna magaidi wabaya, very unprofessional, naweza nikasema ni wabaya kabisa.
Ndio, sawa sawa. Na elimu wanayo,
Na elimu kuna baadhi wana elimu, kuna wengine hawana elimu kabisa.
ni wale wa experience.
Na yes, na ningeomba, na hii kitu nitakuja kuiongelea kwenye tuzo tunazotoa, ningeomba huku tunapoelekea tuwe na standard, tuwe na standard, tuwe na serikali tusaidie sasa, tuwe na mwongozo maalum kwamba ili guide kwa mfano awe level hii anatakiwa apitie mnaita hizi kama hizi special course au nini, course hii ili afikie hii apitie, umeelewa?
Sawa sawa, ndio. Sawa sawa, yes, sawa sawa.
Kwa hiyo ili kupunguza magaidi ambao nasema ni sitaki kutumia neno baya, ambao ni wabaya tuseme unprofessional.
Unprofessional, yes,
Sasa lazima tuwe na kama torch kwamba hawa wamepitia level fulani, wamefikia level fulani, wao macho yao watupe kwa level hii.
sawa sawa.
Kwa hiyo akionekana guide ametupa, either ni guide au mgeni ametupa kopo, namba imeandikwa, yule guide afahamike, na ikiwezekana ni moja kwa moja anapigwa kama tunavyopigwa notification na matrafiki, anapigwa notification si kulipa, ni kwenda chuo, na kama alishasoma ina maana kile cheti chake kinafutwa, anarudishwa tena chuo kwa ajili ya kukamilisha pale.
Ni kweli. Wow, akapate training, yeah. Kabisa, chuo, yes.
Ambapo ndio hivi hivi kwenye tuzo tumekuwa tunatoa tuzo zisizo na standard maalum kwamba huyu ni guide bora. Ni guide bora kwa nini? Kwa elimu ipi? Kwa tunasema kwa training zipi ambazo wamepitia? Level ipi? Kwa sababu kwa mfano nchi za watu kama Botswana, South Africa, wapi wale wana zile standard zao, kuna syllabus kabisa kwamba huyu yupo golden, huyu yupo si gold, huyu yupo nini, hizo silver, golden.
Silver, gold, platinum.
Yes. Sasa unakuta mtu anapewa tuzo ametrainiwa na either let's say Abercrombie ama Asilia wamemtrain kwa level zao, anakuja compete au anaingizwa kwenye competition na guide ambaye ametrainiwa na mwalimu tu wa mtaani ambaye hajui chochote, lakini
Vyuo vidogo vidogo, yeah.
kwa miaka yote sijawahi kushangaa huyu guide wa mtaani anakuja anapewa tuzo ambaye elimu yake ni ndogo kuliko guide ambaye ametrainiwa na Asilia. Tunabaki tunacheka na kushangaa, lakini ni kwa sababu bado hatuna standard za kitaifa. Kwa hiyo naweza nikasema 2025 sasa, kwa sababu nimeongea, tuzo zote za nyuma naweza kuziita fake. Hatukuwahi kuwa na tuzo halali kwa mtu halali kwa miaka yote, nakwambia leo.
Genuine, yeah. Hamna bana. Hata Chacha aliyopata best in branding and marketing.
Hiyo tunayoongelea ni kitu ambacho tunakiona.
Yeah.
Hizi tuzo ni mtu anaitwa ametolewa kampuni fulani na kampuni fulani, anaingizwa hapo, anaambiwa ehe, jibu swali, jibu swali hili hapa, utaongea nini?
Kwa ndio.
Kwa namna yoyote ile lazima yule msharp au ambaye amefanya homework jana usiku lakini si yule mwenye elimu ya kutosha kusimamia ambaye anaweza akapresent nchi akitumwa South Africa ama hata Marekani au nchi nyingine za namna hiyo.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba tuzo zisiwe question based, wazunguke waangalie who has experience, who has done what, who has done.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu ukisema kitu kina tatizo, mimi napenda useme solution, kwamba tuzo zina shida, kwa nini wanachaguana, huyu amesoma, huyu ana experience, huyu amefanya hivi kwa sababu ni mjomba, shangazi, ba mdogo, amepewa. What is the solution? Do we involve the companies? Do we ask the companies to nominate a person? How do we go forward? Do we have a community? For example, Grammys juzi zimefanyika.
Sawa.
Kendrick ameshinda award kama tano hivi, na nitataka nijue kuhusiana na beef ya Kendrick na Drake, lakini Grammy, kwa sababu wewe ni mwana hip hop, Grammy wanao kamiti ya watu 13,000 mpaka 15,000 ambao wako kwenye mziki, wanajua mziki, na wale watu wanapewa nafasi ya kupiga kura.
Sawa. Sawa.
Je, Tanzania Tour Guide Awards sasa hivi inatakiwa ingie kwenye sehemu ambayo inao a special committee of maybe some who are tour operators, some who are tour guides, who can sit down, wakaletewa majina wakasema, "Ah, mzee Yusufu vipi? Ah, mzee hapana bana huyo. Lakini je, mzee Muhammad? Ah, huyo sawa tumpe." What do you think is the way forward?
Yes, mimi nachokiongelea na ufikirio mkubwa, lakini pia kuna sana nakuwa sielewi vitu fulani fulani hivi. Kwa mfano, ukiongelea tourism, ukiongelea tour guide, hii ni profession.
Sasa.
Hii ni profession ya mtu anaenda shule anasomea, anapata either certificate ama diploma ama advanced diploma.
Very true. Yeah.
Lakini music is not profession. Music ni yes, ni kitu unachofanya kinaonekana na jamii.
Artistic. Sawa sawa. Sawa.
Jamii imepokeaje kile kitu ambacho umekipresent? Ule mpokeo ndio unakufikisha wewe unapotaka kufika.
Very true.
Sasa kwa tour guide, huwezi ukasema tour guide ambaye ameguide wageni wengi zaidi basi ndo apewe tuzo kwa sababu amekuwa na impact kwenye utalii. No. Tour guide ni profession. Tuwe na standard kwamba mwaka huu tuna special course kwamba kila mtu ambaye anapata leseni ya tour guide lazima amepitia, kwa mfano tunaposema first aid ambayo ni lazima sasa hivi tunatoa.
Yes.
Mwaka huu tunatoa first aid, lazima ufikie level hii ya first aid.
Very true. Sawa.
Mwakani tunakuwa na mambo haya kama ecology ama nini, tunakuwa na special course ya muda huu. Mwaka unaofuata muda huu. Baada ya miaka 4 5 tutakuwa na watu ambao wameshavuka madaraja.
Sawa sawa.
Sasa katika wale watu tunaweza tukasema ni yupi sasa tunaweza tukamshindanisha na mwenzake, ama katika hawa 10 ambao tunao wamefanya vizuri, hem tuangalie ni yupi amefanya vizuri sasa.
Lakini sasa tunawajuaje? Tuna identify vipi?
Ndo nasema kupitia hizo standard kwamba huyu amesoma kozi fulani, alipita kozi fulani, alipita kozi fulani, alipita kozi fulani. Sasa hapa alipofikia katika wale top 10 ama 20 ama 100, hawa ndo tunao ambao wote wamequalify kufika level hii. Sasa hawa walio qualify ni yupi tunamuona ni bora kati ya hao? Lakini si kuita watu randomly, okay, njoni wote ni guide hapa pap. Tunadhani wewe Frank utakuwa uko vizuri kidogo, lakini kuna Ashura naye kwa mlimani uko vizuri, lakini nani mnaona nani anafaa? Frank, basi huyu anapewa tuzo. Hizo sio tuzo bro, hizo ni fake tuzo.
Tunahitaji kufanya research kidogo tuwajue hao watu.
Lazima tufanye research na mtu apate anachostahili. Kuna watu wamefanya training nyingi sana, wametrainiwa na South Africa, wametrainiwa na Botswana, wametembea nchi za watu, wamefanya training mataifa mengine, wako hapa hawana tuzo.
Sawa sawa. Very true.
Lakini kuna mtu amemaliza Mweka, amefanya kazi miezi 4 kwa sababu anajua na fulani na fulani na ameperform vizuri sehemu fulani, ameelezea ua fulani vizuri, basi anapewa tuzo, anawakilisha taifa. Hizo sio tuzo, hizo ni fake tuzo.
Kunakuwa kuna shida hapo kidogo.
Kuna shida.
Kwa sababu umeongelea swala la Mweka, umeongelea swala la vyuo vidogo. Kuna comment moja ilikuja kwenye page yetu ya Instagram.
Yeah.
Wakawa wanaongelea vyuo vya utalii kwamba havijakaa kiprofessional sana, na wewe unaongelea kwamba hao watu wanabidi wawe na standard fulani.
Sawa.
Je, unadhani sekta yenyewe kama sekta, watu kama nyie mnatakiwa muwe na training program zenu wenyewe? For example, EJ Kilimanjaro alianzisha anaita EJ Mentoring, ambayo yeye anasema kwamba anachukua magaidi watano anakaa nao kwa muda fulani kujaribu kuwapa yale madini ambayo yalikuwa nayo.
Sawa.
Unadhani je, tunahitaji vitu kama hivyo?
Kwanza kumwongelea EJ, EJ ni mtu bora sana kwenye sekta yetu ya utalii.
Sawa sawa.
Hajafika anapotaka kufika naamini, lakini siku moja atafika. Na EJ nilibahatika kusoma naye darasa moja.
Sawa.
EJ Magoma marehemu, Mungu amrehemu.
Amen.
Na watu wengine ambao kina Top Guide Safari na wengine wengine.
Yes.
Sasa Mungu alisaidia baadhi ya wanafunzi miaka hiyo au tuliotoka kipindi hicho, wengi tumekuwa tukifanya vizuri sana, na EJ ni kati ya wanafunzi wa kipindi hicho, na nakumbuka hata wakati tunasoma alikuwa na darasa lake ambalo na mimi nilihudhuria siku zote, ilikuwa linaitwa flexible class. Ilikuwa baada ya kipindi cha jioni au saa nyingine kipindi cha mchana, basi tunajitenga watu kadhaa ambao tulikuwa tumekuwa registered kwenye hilo darasa, akawa anafundisha flexible class. Na hii flexible class nikiangalia hii anaanzisha sasa hivi ya EJ mentoring, mentoring ni ina reflect kabisa na flexible class.
EJ mentoring. Mentoring, yeah.
Kwa hiyo naamini ile ndoto yake ya ni kama kunyanyua vipaji imekuja wakati huu sasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naamini watu ambao watafanikiwa watabahatika kupitia hii
EJ mentoring.
hii EJ mentoring watakuja kufanikiwa sana huko mbeleni kwenye career zao.
Kwa sababu hata na wewe ni guide mzuri, Don naye ni guide mzuri na so many other beautiful guides, hata female guides kama kina Glory, nani, dada Aziza.
Yes.
Sasa hivi je, serikali inatakiwa iangalie namna gani inawasaidia nyie kuwa na program kama hizo?
Yes, sasa nataka sorry, nime nani kidogo. Unajua Magoma mlaze nilikuwa namfikiria kidogo, lakini lale pema peponi.
God, yes. Amen.
Hapa tulipo sasa hivi tuna kitu kinaitwa, okay, ukitaka kupata leseni ya driving huwa unapitia njia gani? Kwa sababu kuna vyuo vingi vya driving, kuna driving schools nyingi sana.
Lazima uende driving school, yes. Sawa
Sasa ndo hivi vyuo vya tour guide viko vingi sana.
sawa sawa.
Lakini je, ili kupata leseni kutoka ni lazima uende kwa, no, sio kwa VECO, lazima usome ile training fupi ya siku 14 ambayo either VETA ama ambayo inaitwa kuna jina lingine, nani leseni karibuni, ngoja, inaitwa ambao wanatoa leseni Dar es Salaam makao makuu, kuna jina lake moja wanatumia.
Lazima uende kwa VECO sasa. Sawa. Ile ya PSV.
Kwa hiyo tunatakiwa tu na system hii kwamba whichever college you are coming from, whichever college, inawezekana hata sio college, ni wewe mwenyewe binafsi umeweza kufanikiwa kufika level fulani ya guiding, lazima upitie training fulani, iwe ni moja inayojulikana kitaifa, lazima upitie hiyo course ili kuweza kutambulika kwanza kama guide before uendelee na hizo training sasa ambazo zitakufanya uwe more qualified.
Umetoka. Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona bana?
Sawa sawa.
Sasa ndio hivyo tunadhani tungefanya.
I like it. Okay guys, let's take a short break, alafu we'll be back.
Yes.